Haujambo popote pale ulipo, natumai uko mzima, uko buheri wa afya na uko tayari kwa somo la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Somo hili kumbuka ni la elimu ya watu wazima. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo la nyakati. Kumbuka nyakati ni wingi wa wakati. Basi kuna aina tofauti, kuna aina nyingi za wakati ambazo tumeweza kuzungumzia hapo awali. Siku ya leo tutazungumzia wakati timilifu. Leo hii tutajifunza wakati timilifu, maana ya wakati timilifu, tupate mifano, vilevile tuweze kupata mifano katika sentensi. Basi nimeanza kwa kueleza maana ya timilifu ama wakati timilifu ni wakati upi? Basi wakati timilifu ni hali inayoonyesha kuwa kitendo kimefanyika muda mfupi uliopita. Kumbuka hakikufanyika zama za kale, hakijafanyika jana ujuzi, bali kimeweza kufanyika wakati mfupi, muda mfupi ambao umepita. Kwa hivyo tutapata mifano ya maneno haya ambayo huendana ama hupelekana na vitendo ambavyo vimetendeka wakati mfupi uliopita. Basi utakumbuka kwamba nyakati hii ama wakati huu timilifu hutumia kiambishi me. Hutumia kiambishi me. Basi ili uweze kuelewa zaidi ni vyema tuweze kupata mifano ya maneno kama vile, tuna neno kama vile, hebu kumbuka ni kitendo kipi ambacho wewe umefanya pale wakati mfupi ambao umepita. Basi yaweza kuwa umeoga, umeoga wakati mfupi ambao umepita, ama waweza kuwa amelala. Waweza kuwa na mtoto ambaye amelala sio kitambo vile, bali ni wakati mfupi ambao umepita, amelala. Vile vile waweza kuwa amekula, amekula. Mfano mwingine tuna ameandika, ameandika. Vile vile yaweza kuwa ameketi. Ameketi ni mfano mwingine ambao umeweza kueleza kwamba jambo la kuketi limetendeka muda mfupi ambao umepita. Kumbuka nimeweza kueleza kwamba hali hii timilifu hutumia kiambishi me. Basi tunayo amelala, ameketi, ameandika, ameketi. Basi na mifano mingine ambayo natumai kutokana na mifano hizi waweza pata tofauti tofauti. Kwa mfano waweza sema amevaa, ameswali, ameomba, ameimba, amecheza, tumekimbia na kadhalika. Basi ni vyema tupate mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa zaidi nyakati hii timilifu hutumika vipi katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza, mgeni amekula wali. Mgeni amekula wali. Je, sentensi hii ina maana gani? Basi tuna kiambishi me pale katika kitenzi. Mgeni amekula wali. Basi inamaanisha kwamba mgeni yule amekula wali sio kitambo, bali ni muda mchache ambao umepita. Mfano mwingine wa sentensi ama sentensi ya pili, watoto wamelala fofofo. Watoto wamelala fofofo. Kumbuka fofofo maanake ni kwamba watoto wale wamelala kiasi kile ambacho hawawezi amka tena. Basi kuna me pale katika kitenzi cha kulala. Kwa hivyo watoto wamelala fofofo maanake ni kwamba watoto hawa wamelala muda mchache uliopita. Hawakulala kitambo, bali wamelala muda mfupi ambao umepita. Wazee wameketi sebuleni.
Wazee wameketi sebuleni. Basi maanake ni kwamba wazee wale wameketi pale muda mchache ambao umepita. Kwa hivyo tuna kiambishi me ambacho kinatuonyesha kwamba sentensi hii iko katika hali timilifu. Sentensi ya nne ama mfano wa nne ni kwamba mama ameingia chumbani. Mama ameingia chumbani. Basi tuna ame na me pale ambayo inaonyesha kwamba kitendo cha kuingia pale chumbani kimeweza kutendeka muda mchache ambao umepita. Mfano wa tano wa sentensi, nimeoga maji baridi. Nimeoga maji baridi. Tendo la kuoga pale tuna nimeoga ambayo imewakilisha kwamba tendo hilo limeweza kutendeka muda mchache ambao umepita. Basi kufikia pale natumai umeweza kuelewa matumishi ya wakati ambao ni timilifu. Na baada ya hapa ningependa tuweze kulifanya zoezi letu la leo ili tuweze kuelewa zaidi somo hili ambalo tumeweza kujifunza kwa sasa. Basi utaandika maneno haya katika hali timilifu. Kumbuka maneno haya yako katika hali ya mazoea. Kwa mfano hufagia. Kumbuka hufagia ni hali ambayo ni ya mazoea. Basi katika hali timilifu ndakupa mfano, hufagia itakuwa amefagia. Amefagia. Basi nawe utaweza kuendelea na zoezi hili. Hupika uliandike katika hali ambayo ni ya timilifu. Vile vile huahidi liweke katika hali timilifu. Kwa nne tuna sentensi mimi huenda sokoni. Basi neno pale ni huenda, utaweza kuliandika katika hali ambayo ni timilifu. Kisha mwisho tuna hujifunza. Hujifunza ni hali ambayo ni ya mazoea. Basi na utaiweka katika hali ambayo ni timilifu. Kumbuka kuzingatia kiambishi me wakati ambapo unaandika unageuza maneno haya katika hali timilifu. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema wakati ambapo unakamilisha zoezi lako.